Dimension nyingine ambayo nataka uielewe ni kwamba muda hautusubiri. Muda hautusubiri. Nimeandika nikasema kimsingi lazima tujue kuwa muda hautusubiri. Wenyewe unaenda kama jinsi mapigo ya moyo yanavyokwenda mbio. Hatuna budi kulitambua hilo na kushtuka mapema na kuanza kufanya na kuanza kuwa na nidhamu ya kuutumia muda tulionao wa ujana vizuri, ili tusije kujikuta umetutupa mkono. Na nimeendelea nikasema kuna somo langu ambao nafundisha nyakati na fursa zake. Nasema katika maisha huwa kuna vitu vitatu ambavyo mtu akivipoteza hawezi tena kuvipata. Kimojawapo ni muda. Muda ukishapita hauwezi tena kuupata. Huu ujana ulionao ukishapita hautarudi tena. Utaingia, utajikuta wewe ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, kijana mwenzetu, kwamba mtu asiudharau ujana wako, uwe kielelezo. Kwenye Amplified Bible iliandika vizuri ikasema, be an example and set patterns of your life. Maana yake ni kwamba uwe mtu wa mfano na mtu wa kuacha alama kwenye maisha yako. Unapokuwa shuleni pale, ulipokuwa CDTI, TICD, ulipokuwa Patandi, umeacha alama gani? Umeacha historia gani? Muda hautusubiri. Yaani kokote unakopita acha alama. Alama itakayokumbukwa kwamba kulikuwa na mtu. Kuna mtu alipita mahali hapa. Ukipata kakibarua, acha alama ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo unavyojenga career yako. Kwa Kiingereza unasema be an asset in every role you play and get known for your dedication and the value addition to whatever you do. Yaani julikana una kitu gani cha ziada mbele la kundi la watu wote hawa. Kama wote mmemaliza computer science, wewe una kitu gani cha ziada? Maana yake wewe unaji-isolate kwenye cloud, kwenye jumla ya watu wote, kwa kufanya vitu vya kuacha alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kuelekea kwenye kitovu cha taaluma yako ya maisha inakutaka uwe mtu wa kutokupoteza wakati kwa mambo yasiyo na maana.